Na mpenzi wake Zuchu wameweza kuhudhuria katika maonyesho ya mavazi huko katika jiji la Paris nchini Ufaransa, baada tu ya kuweza kutrendi kwa baadhi ya video pamoja na posti mbalimbali wakiwa katika jumba la maonyesho wakiwa wanashangaa kile ambacho endelea hapo katika jiji la Paris nchini Ufaransa. Diamond Platnumz pamoja na meneja wake Sallam SK wote walikuwepo humo ndani ya hilo jumba la maonyesho kwa ajili ya kuweza kutazama na kuweza kuenjoy maonyesho mbalimbali ambayo walikuwa wakiyatazama humu ndani, huku Zuchu akiwa na furahi kwelikweli baada tu ya kuweza kuonekana katika trending za video mbalimbali ambazo zimeendelea kutrendi huko katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wako nchini Ufaransa katika jiji la Paris kwa ajili ya kuweza kufanya tour ya nyimbo ya Komasava ya msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba neno Komasava ni lugha ya Kifaransa, ni kumsalimia mtu. So bwana ameamua kuweza kuweka tour huko nchini Ufaransa kwa ajili ya kuweza kuipromote ngoma hiyo ambayo kwa sasa imekuwa ni nyimbo ya dunia, ngoma ya Komasava, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Na Zuchu anaendelea kumsupport mpenzi wake kuweza kuonekana maeneo mbalimbali wakiwa pamoja kwa ajili ya kuweza kumlinda mpenzi wake huyo Diamond Platnumz katika hichi kipindi ambacho Diamond Platnumz amekuwa akisafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya tour kubwa ya nyimbo yake hiyo ya Komasava, na hatimaye ameweza kuonekana huko katika jiji la Paris nchini Ufaransa katika jumba kubwa la maonyesho, walikuwa wakishuhudia kile ambacho kilikuwa kiendelea hapo humo ndani. Watu mbalimbali waliweza kuvaa mavazi ya kila aina na kuweza kuonyesha watu humo ndani. Pia Zuchu aliweza kufurahi sana baada ya kuweza kuona mavazi hayo ambayo walikuwa wameyavaa baadhi ya watu wakiwa wanapita mbele yao na kuweza kushangaa kwelikweli. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili usipitwe na habari zetu za kila siku. Asante kuendelea kuwa nami.